Asilimia 60 ya wafanyabiashara nchini Tanzania wanafunga biashara zao kwa sababu ya kufilisika, haswa biashara za rejareja. Wengi wamekuwa wakifilisika ni kwa sababu za kiusalama zaidi kuliko sababu za kimatumizi zaidi. Nitachambua kwa ufupi kuhusiana na mikakati ya kuzuia wizi kwenye biashara za rejareja. Cha kwanza kabisa, ya kupasa uweke alama au mabango ya alama za usalama. Mfano, unaandika bango lako, upo chini ya ufuatiliaji wa kamera muda wote. Tahadhari au tafadhali usiguse chochote bila idhini ya mwenye mali. Mabango kama haya ni muhimu sana kuonyesha kwamba usalama upo hapo, kamera zipo hapo, na kwa hivyo, kwa kuwa wizi ni kisaikolojia na tabia, mwizi mtarajiwa anaogopa, na kwa hivyo unakuwa umeshazuia uhalifu kwenye eneo lako. Cha pili, unapaswa kukuza ufahamu wa wafanyakazi wako. Wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye duka lako au kwenye biashara yako ya rejareja, wape ufahamu wa kutosha kuhusiana na mfumo ya ulinzi iliyowekwa hapo na namna ya kuripoti tukio lolote la kiuhalifu ambalo linaweza kujitokeza kwenye hilo eneo. Kuwa makini na ufuatilie kwa ukaribu. Hii itasaidia sana kuhakikisha kwamba mali yako inakuwa salama, lakini pia ule uwezo wao wa kuwa tayari kuelewa na wao unawapunguzia tabia za kiuhalifu na tabia mbaya zingine ambazo zinaweza kuibuka ndani yao. Pia zingatia swala la kuhakikisha kwamba kaunta yako ya pesa inakuwa kwenye uelekeo wa njia ya kutoka, na jicho lako litakuwa pale muda wote. Hata kwa msimamizi wako atakapokuwa anaangalia, ataangalia zaidi kwenye upande huo, na kwa hivyo utajikuta kwamba umezuia kwa asilimia kubwa sana ya uhalifu, labda ni zaidi ya asilimia 90. Uhalifu au wizi wa mali ndani ya duka lako utakuwa umepungua sana. Lakini pia vile vile weka mifumo ya usalama, ndugu yangu. Weka mfumo wa usalama ya CCTV, weka mifumo ya usalama ya alarms, kwa maana ya kengele. Zipo kengele intruder alarms ambazo zitakusaidia hata nyakati za usiku. Ipo mifumo mbalimbali inayosaidia kuhakikisha ulinzi na usalama unapatikana kwenye eneo la biashara yako. Lakini pia vile vile weka lebo za RFIDs. RFIDs. Hizi ni radio frequency identification. Ni vitambulisho vyenye mfumo wa frequency za redio, ambapo kifaa kinakuwa kimefungwa kwenye maeneo karibia na mlangoni na kifaa kadogo kamewekwa kwenye hiyo bidhaa ambayo we unaiuza. Sasa kuna ule wizi ambao tunaita shoplifting. Hawa shoplifters au wadokozi anaweza kabeba bidhaa yako akawa anaondoka nayo. Sasa kwa kuwa kama akileta kwako wakati wa kuilipia wewe utachomoa kile kifaa, kwa hiyo atapita mlangoni bila tatizo lolote. Asipolipia kile kifaa ambacho ameficha, anapopita mlangoni atakutana na kelele, alarm itapiga. Kwa hivyo atajikuta yeye mwenyewe hana namna, utamkamata na kumkagua na kisha kuirudisha mali yako. Adhabu zingine utakadiria mwenyewe na huku ukizingatia sheria pata mkondo wake. Lakini pia vile vile dhibiti ufikiaji wa ingizo kwa wale ambao wanatumia mifumo kwa maana ya mifumo ya kiinternet au ya apps mbalimbali ambazo zipo, basi hakikisha mpendwa kwamba unahakikisha kwamba ile mifumo na ule mfumo ingizo lake linakuwa lina utaratibu maalum. Kwa mfano tuseme ingizo, tunaposema ingizo kuingiza zile data za kifedha. Mfano unaingiza data kwamba mtu labda kurudisha seti kwamba kifaa hiki au bidhaa hii itauzwa shilingi 15,000. Kwa bahati mbaya mtu anataka kuiba shilingi 5,000 wakati wa kuweka ingizo kwamba bidhaa namba fulani inatoka.
Basi atakapoweka vile atakutana na swala linalo kwamba mfumo unamkatalia kwamba hiyo bidhaa haiuzwi chini ya shilingi 15,000. Kwa hiyo atakuwa hajaiba, utakuwa tayari umeshadhibiti. Lakini pia vile vile imarisha POS. Imarisha POS. POS ni point of sale. Kile kifupi chake ni point of sale. Tuna POS zile ambazo ni mashine kwa wale ambao utaziona pale kwa wakala wa mabenki wanaona kifaa kimoja hivi inaitwa POS. Lakini POS pia vile vile maana yake ni point of sale, mahali pa mauzo, mahali mnapokutana pa mauzo. Kwa hiyo ile iimarishe, hakikisha kwamba ipo imara, ina madaraja ya namna ya kuisaini na namna ya kuingia na kutoka. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kudhibiti kwa asilimia kubwa sana ya ulinzi kwenye duka lako, na hivi ni vitu ambavyo unavimudu kwa asilimia kubwa katika kuweza kuvifanyia kazi kama unaipenda biashara yako. Hapo biashara inakuwa na uhakika wa kukua na kuendelea. Si mwingine ni Mwalimu Mwakasamila akikuletea mambo ya ulinzi na usalama wa mali yako na vyote ulivyo navyo. Asante sana.